Hiyo vifurushi ni vya nini? Ulipewa na nani?
Tulipewa na waganga kwa ajili ya mafanikio ya kimaisha.
Kwa ajili ya nini? Kwa ajili
Ya mafanikio ya kimaisha.
ili ufanikiwe kiuchumi.
Ndio.
Sasa walikupa, unajua ukipewa vifurushi kama hilo ni kama wamekupa uganga kabisa. Si ndio?
Ndio.
Sasa kwa nini umeleta hapa na ulipewa ili ufanikiwe?
Hivi vitu nimevitumia kwa muda mrefu lakini havijanipa mafanikio.
Vimekumaliza tu.
Sana sana. Nilikuwa na mtaji wa kununua mpunga pamoja na kuku wa kienyeji.
Kununua mpunga. Aha.
Lakini Mtume Boniface Mwamposa, nimekubali.
Umekubali.
Mungu wa Mwamposa anatenda. Mungu wa Mwamposa anaishi.
Nini kimekufanya ukubali?
Nimekubali hivi. Mimi nilikuwa situmii mafuta.
Ulikuwa utumii?
Mimi nilikuwa situmii mafuta ya upako pamoja na maji.
Ulikuwa utumii?
Kabisa kabisa. Na wewe nishawahi kukuita ya kuwa wewe ni Freemason. Soma la moja.
Uliniita Freemason sio mara moja.
Sana sana sana.
Na mizigo unayo, sikiliza.
Zaidi ya mara 100.
Mizigo unayo alafu unaniita mimi Freemason.
Ndio.
Aha.
Lakini maisha yaliponipiga sana, nikaanza
Ukaanza?
kufuatilia kipindi cha Arise and Shine kwenye simu tu ndogo.
Ndio. Aha.
Baada ya maisha yangu kudrop, nikawa nimeishiwa simu kubwa. Unaona?
Ukaanza kufuatilia.
Nikaanza kufuatilia. Nimefuatilia hivyo mwezi wa 12 2025. Ukisema inua maji, nami nainua. Ukisema inua mafuta, nami naanza kuinua.
Nyumbani.
Ndio.
Nini kimetokea?
Kilichotokea Mtume, mimi na saluni na kinyozi ni mimi mwenyewe.
Ndio.
Basi baada ya kuanza kuinua, ukiwa unaombea nami naombea. Kuna vitu vilifufuka kule kwenye kazi yangu vilikuwa vimechimbiwa chini.
Vikatoka chini.
Vikatoka chini Mtume.
Baada ya kumwagia maji ya upako pale.
Baada ya kumwagia mafuta ya upako huku nikikemea.
Kwenye kazi yako,
Kwenye kazi yangu Ndio.
eneo lako la kazi. Vikatoka chini ya ardhi.
Vikatoka chini ya ardhi, ilizi zimefungwa.
Ilizi.
Ilizi hakika Mtume.
Bila kuchimba zikachomoka.
Zikatoka zenyewe.
Kesi imekwisha, kila kilichofukiwa kinyume chako kitatapikwa in Jesus name.
Amen.
Aha.
Mtume, hakika wewe ni kiboko. Hakika
Pigia Yesu makofi. Kwa hiyo umeleta mzigo kwamba sitaki tena.
Mtume, hivi vitu vinanichukiza sana mimi ndani ya moyo wangu.
Ndio.
Mimi nimetoka Mwanza, wilaya ya Sengerema.
Ndio.
Sikuwa na nauli, ila pesa nimeipata kimiujiza. Ya kutoa Sengerema kunifikisha hapa.
Pigia Yesu. Pigia Yesu makofi. Naomba huo mzigo atasogea hapa, simamia hapa. Mzee usimamia hapa. Na brother, huo mzigo mwingine ni wa nini hapa?
Huu mzigo ni wa Modesta.
Modesta.
Ndio.
Modesta. Modesta amejaa humu.
Kuna madawa mengine alinichukiza nikaona ngoja niyabebe.
Walikupa kwa ajili ya nini?
Kwa ajili ya kulinda magonjwa kwenye familia yangu. Alafu Hapana.
magonjwa yakaisha?
Hayajaisha, maana mke wangu alikuwa anasumbuliwa na magonjwa mwaka 2018. Nikaenda kwa mganga akamtibu akapona, akasema ngoja nikupe Modesta ndio itakuwa inalinda familia yako, hutaona magonjwa tena.
Aha.
2025 mke wangu akarudia tena magonjwa ya kuuma mguu.
Mguu tena.
Miguu yote ikawa inauma. Alafu sasa nikajaribu tena kumpeleka kwa mganga, hali haibadiliki hivyo hivyo. 2025 hiyo hiyo mimi mwenyewe hapa nikaugua tena miguu, Yakaongezeka.
ikawa magonjwa yakaongezeka.
2025 hiyo hiyo kuna kijana wangu yuko saizi amefika form 2 mwezi wa 6 akawa anasumbuliwa na macho haoni vizuri kwenye ubao mpaka asogee pale.
Ndio.
Unaona? Tukaendelea hivyo hivyo kupambana, lakini sasa tiba yenyewe haijapatikana. Mwezi wa 12 anafanya mtihani tena, huyo kijana haoni tena kwenye ubao.
Haoni kwenye ubao. Sasa nini kimetokea?
Hapa kilichotokea nikasema ngoje nibebe hii mizigo, nibebe na familia yangu tuende kwa Mtume Mwamposa.
Mmebeba kila kitu.
Nimebeba kila kitu, mke wangu naye hapa na kijana wangu yupo.
Haya, virudi vileke hapa hivi vitu.